Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Popote unaponisikia, ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, tunakutana tena kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen, amen. Ninakusalimu sana na ninakupenda sana. Ninakukaribisha moja kwa moja kwenye kipindi cha leo kama ilivyo kawaida. Sasa huwa ni desturi yetu, huwa tunapenda kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tunapoamka asubuhi, kabla hujaanza kufanya chochote, ni jambo jema sana machoni pa Bwana kama utaanza kwa kumshukuru moja kwa moja kabla ya kuanza kufanya chochote. Kwa hiyo ninakuomba pale unaponisikia, ukiwa uko Marekani, uko Canada, Uingereza, uko Tanzania, au pande yoyote duniani hapa, Mungu yuko kila mahali. Ninaomba moja kwa moja twende mbele za Bwana kwa pamoja, twende kama jeshi la mtu mmoja, kila mmoja aanze kumshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Ujue kwamba Bwana amekupa upendeleo si wa kawaida, ndugu yangu. Jaribu kuwaza, ni watu wengi ambao hawakuiona siku ya leo, lakini pamoja na ulionayo, pamoja na vita ulionayo, pamoja na mambo unayopitia, lakini Bwana ameruhusu ione siku ya leo kwa makusudi moja kwa moja. Ni makusudi yake kwamba tuzidi kupambana na vita, huwa tunasogea polepole. Amen, amen. Kwa hiyo naomba moja kwa moja, kila dakika moja tu tupate kumshukuru Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Baba, tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, pamoja na haya ninayoyapitia Bwana, pamoja na vita nilionao Bwana, lakini ninakushukuru sana Bwana. Daudi akasema, ninakushukuru kwa maana umenifundisha mikono yangu vita. Baba, tunakupa shukurani sana kwa ajili ya siku ya leo ulioifanya kwa kusudi lako maalum hapa duniani. Mungu, tunakushukuru sana. Tazama umetupigania usiku kucha, tazama umetulinda usiku kucha, tumeamka tena tukiwa na afya na nguvu. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunakushukuru Mungu mwenye nguvu. Na siku ya leo Bwana, tunapokwenda kuianza, tunakutanguliza mbele wewe, tunakutanguliza mbele wewe, ututangulie mbele ya njia zetu, ututangulie mbele ya biashara zetu, ututangulie mbele ya ndoa zetu, ututangulie mbele ya mapito yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa maana imeandikwa, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika jina la Bwana aliyezifanya mbingu nayo nchi. Asiache mguu wangu usogezwe, asisinzie yeye anilindaye. Baba, tunakushukuru sana, hukuacha mguu wangu ukasogezwa, hukuacha watesi wangu wakanikalia kichwani. Ulinipigania Bwana, ukaniokoa Bwana, ukaniweka kunako nafasi tena. Asante Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna Mungu kama wewe. Tunakushukuru Bwana, tunalitukuza jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaanza pamoja na wewe Bwana hii siku ya leo, tunaiweka mikononi mwako Bwana, tunakukabidhi mikononi mwako, maana ni Mungu uliyeumba siku ukaumba pamoja na wanadamu. Hii siku ya leo Bwana, hii siku ya leo Bwana, ninaitakasa katika jina la Yesu Kristo. Kila mabaya yaliyopangwa nipate siku ya leo hayatanipata katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu. Tunakuinulia mikono juu, tunakuinulia mikono yetu juu tukisema tunakushukuru sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Unayenisikia, amen, amen, amen. Sasa basi moja kwa moja tena namba mbili, sasa twende kwa ajili ya kujitakasa. Kila mmoja ajitakase pale alipo. Nilikwambia siku zote kwamba ni jambo jema sana kuanza kwa kujitakasa. Unajitakasa wewe kabisa. Nikakwambia mwanadamu ana vipande vitatu. Kipande cha kwanza ni roho yake, kipande cha pili ni nafsi, na kipande cha tatu ni mwili. Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja kwa ajili ya utakaso. Ni jambo jema sana machoni pa Bwana kuingia mbele za Bwana ukiwa umetakasika. Maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Bwana. Kwa hiyo moja kwa moja popote pale ulipo, maandiko yanasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Unaweza ukatenda dhambi kwa namna tofauti. Unaweza tu ukamchukia mtu bila sababu yoyote, unaweza ukamsema mtu vibaya, unaweza ukamwangalia mtu vibaya, huyo mtu uliyemwangalia vibaya akakereka pale, ukamkwaza. Kwa hiyo moja kwa moja kuna dhambi za Moyoni na kuna dhambi za mwilini, lakini moja kwa moja hebu tuende tutubu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa ajili ya toba. Baba, tunauendea msalaba. Imeandikwa neno msalaba ni upuuzi kwa wanaopotea, ni nguvu za Mungu kwa hao wanaookolewa. Baba, tunaofuata msalaba, tunakuja mbele zako Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu mwenye kuondoa maovu, wewe ni Mungu mwenye kusamehe maovu, kwa maana umesema utaiondoa dhambi yangu iondoke mbele zako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba rehema kwa kila jambo nililolitenda, ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa kutakasa kabisa. Umesema maana pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo kabisa. Nami naitumia damu ya msalaba iliyomwagika msalabani, naziondoa dhambi zangu zote, na yafuta makosa yangu yote, ninajisamehe mwenyewe kwa kila jambo baya nililolitenda katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, nanyi mtaponywa. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunaungama katika jina la Yesu. Yoyote aliyenikosea kwa namna moja ama nyingine, ninamsamehe kutoka kwenye moyo wangu katika jina la Yesu Kristo, kwa maana umesema nanyi tukija kuomba tuungame dhambi zetu, kama kuna jambo juu ya mtu tumsamehe, ili na wewe upate kutusikia. Yoyote aliyenikosea, yoyote aliyenitenda mabaya, ninayemjua na nisiyemjua, ninakwenda kumsamehe moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakuja mbele zako, tunakuomba Roho Mtakatifu, leo maombi yetu yafike mbele zako, leo maombi yetu ukapate kuyajibu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Unaona sasa tumeshatumia dakika 10. Sasa hebu tuingie moja kwa moja kwenye somo letu la leo. Nimesema ujumbe wangu wa leo ni kibali kilichoibiwa. Kibali kilichoibiwa. Naomba unisikilize vizuri. Nataka niongee kwa habari ya kibali kilichoibiwa. Nikisema kibali kilichoibiwa, ina maana tayari ujue huwa kuna wezi kwenye ulimwengu wa roho wanaweza kuiba kitu cha mtu moja kwa moja. Watu wengi huwa wanajiuliza, mbona sisi huwa tunaongelea sana habari za shetani? Hawa watu mbona kila saa shetani, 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 shetani. Nikupe siri moja ndugu yangu, bila kuwashinda wachawi huwezi kupata kitu chochote. Bila kuwashinda wachawi huwezi kupata upenyo wowote. Bila kuwashinda wachawi, narudia tena, bila kuwashinda wachawi huwezi kupata kitu chochote. Kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 15, maandiko yanasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa, nawe utauponda kisigino. Unaona, Mungu ameshaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka, uadui special kutoka mbinguni, kwamba shetani ni adui yetu. Maandiko yanasema tumponde kichwa na yeye akuponde wewe kisigino. Amen, amen. Hivyo kama kuna adui mkubwa kati yetu sisi ni shetani akiwa na wachawi wake. Adui yetu mkubwa ni shetani pamoja na wachawi. Mungu anatupenda upeo kweli kweli. Sisi wanadamu hatuna ugomvi na Mungu, hapana. Lakini adui yetu mkubwa huwa ni shetani moja kwa moja. Ndio maana sasa huwa tunaongea sana habari za shetani. Ukishinda shetani, uwashinde wachawi, ujue umepata upenyo moja kwa moja. Kwa mfano, unaona Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11, maandiko yanasema, maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kumbe Mungu tayari anatuwazia mema. Anawaza upate mtaji uende ukafanye biashara. Anawaza upate mke mwema ili muweze kupambana, Mungu aweze kuwabariki. Anaweza upate kazi ili kwa kazi hiyo uweze kumtumikia moja kwa moja. Kwa hiyo tayari sasa Mungu anatuwazia yaliyo mema. Amen, amen. Mungu tayari anakuwazia yaliyo mema, yani kwamba ukipata kitu usikipoteze, ukipata kazi ufanye mpaka mwisho, ukipata kitu uende nacho moja kwa moja mpaka utakapofanikiwa. Kwa hiyo kumbe tayari Mungu anatuwazia mema. Amen, amen. Anatuwazia mema, anasema Bwana, nyinyi wanadamu mimi nawawazia mema, siwawazii mabaya. Lakini hapo katikati kuna anayetuwazia mabaya.
Huyo ndo tunayemtafuta adui yetu, huyo anayeniwazia mimi. Mungu amesema nifanikiwe, lakini anasema hutafanikiwa. Mungu amesema nioe, yeye anasema hutaolewa. Mungu amesema uzae, yeye anasema hutazaa. Huyo ndo adui yetu, ndio maana tunamsema kila siku na tutamsema kila siku na tutampiga kila siku katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa mfano tena, Kumbukumbu 28 mstari wa 6 imeandikwa, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Amen, amen. Kwa hiyo unaona sasa, mtu anaingia kazini vizuri, anatoka na kesi kazini. Mtu anaingia kazini vizuri, anatoka na madeni kazini. Huyo anayefanya utoke na madeni na huyo anayefanya utoke kwa kuzomewa, huyo ndo tunayemtafuta huyo. Amen, amen. Mtu anaanza biashara yake vizuri kabisa, anaanza na mtaji kabisa, anaishia kudaiwa na benki, anaishia madeni. Huyo anayefanya uishie kwenye madeni, huyo ndio tunayemtafuta moja kwa moja. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo unakumbuka kabisa Yohana 10 mstari wa 10 imeandikwa, mwivi haibe ila achinje, auwe na kuharibu. Kazi ya shetani ni kuchinja, ni kuiba na kuharibu. Huyo ndio adui yetu. Ndio maana kila siku tunasema shetani, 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 shetani. Huyo ndio adui yetu siku zetu zote. Amen, amen. Sasa nikufundishe kwa habari ya kibali. Hebu twende moja kwa moja sasa Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Nikasema kibali ni upendeleo ambao Mungu anawapa watu ili wanapokwenda wakubalike. Kibali ni zawadi. Kibali ni zawadi. Kibali ni upendeleo ambao Mungu anawapa watu ili kila wanapokwenda waweze kufanikiwa. Kwa maana nyingine, kibali unaweza kukiita zawadi, ni zawadi kutoka kwa Mungu ili ukienda kazini pale uweze kupata upendeleo, uanze kupata promotion pale, uongezewe mshahara. Mungu anatoa kibali kwa watu. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Hebu nianzie hapo sasa. Samueli wa kwanza sura ya 2 nikimbie mstari wa 26. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. No, Samueli akazidi kukua. Cha kwanza akapata kibali kwa Bwana. Alipopata kibali kwa Bwana haikutosha, akapata na kibali na kwa watu pia. Hii ina maana kwamba lazima uwe na kibali kwa watu. Lazima upate kibali kwa watu kwa sababu vitu vinatoka kwa watu. Kwa mfano, mtu anaomba, Bwana ninaomba unipe kazi, lazima kuwe na mwajiri hapo. Bwana naomba unipe mke mwema, lazima kuwe na mwanamke mwema hapo. Bwana naomba unipe fedha, lazima kuwe na mtu mwenye fedha hapo. Amen, amen. Kwa Samueli akapata kibali mbele za Bwana, akapata na kibali mbele za watu pia. Unaweza ukapata kibali mbele za Bwana, lakini shetani akafunga kibali mbele za watu. Watu wakakukataa, watu wakakukimbia. Ni kweli Bwana alisema uende sehemu fulani, watu wakushike mkono. Wakukushika mkono akakuangalia, kumbe huna kibali, kumbe kibali walishakichafua wachawi, kumbe kibali kilishaharibiwa. Yule Bwana akakukimbia moja kwa moja, moja kwa moja. Kwa hiyo siku zote uelewe, pamoja na maombi tunayoomba, lazima kuwe na mtu hapo katikati. Unataka kazi, lazima kuwe na mtu anayeajiri. Unataka fedha, lazima kuwe na mtu mwenye fedha. Unataka mtu unataka yani kabisa, Bwana mimi nataka Bwana Mungu nishike mkono nipate nyumba Marekani, nipate nyumba Uingereza. Lazima kuwe na mtu mwenye nyumba, ili sasa wewe na yule mtu kibali chako upate upendeleo kwake, aweze kukuuzia ile nyumba na bei ikiwezekana akupunguzie. Sasa shetani huwa anapenda sana kuharibu vibali vya watu kweli kweli. Anajua kabisa mtu huyu amekubaliwa na Bwana, lakini sasa ili afanikiwe lazima kuwe na mtu hapo katikati wa kukushika mkono. Nitakachokifanya sasa mimi na kwenda kwenye kibali na kiondoa kibali chake na kiharibu kibali chake na kifunga kibali chake, ili yule mtu ambaye Mungu amemwandaa akimuona asivutiwe naye, akimuona asiweze kumsaidia, akimuona asiweze kumpa kazi. Lakini kumbe matatizo yameanzia kwenye kibali. Amen, amen. Nirudie tena, kibali ni kitu muhimu kweli kweli. Kibali ni kitu kinachofanya mtu akubalike kila anapokwenda. Ndio maana Samueli akampendeza Mungu, akapendeza pamoja na wanadamu. Samueli akijua kwamba wanadamu ndo kuna vitu pale, nitawahubiria wanadamu, sitamhubiria Mungu, namhubiria mwanadamu.
Amen, amen. Kwa hiyo shetani sasa anaweza kuondoa vibali vya watu kweli kweli. Ni kweli Mungu amesema upewe, lakini sasa shetani akamfuata yule ambaye Mungu amemwambia akupe kitu fulani, akakiondoa kibali chako kwake. Yule bwana akikuona, oh, njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, mpaka mwaka unakwenda, siku zinakwenda. Amen, amen. Basi ni maombi yangu kwa Bwana leo urudishe tena kibali chako, uanze kukubalika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu twende Isaya 63 mstari wa 9. Tukimbie tena pale. Isaya 63 mstari wa 9. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na katika mateso yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake akawakomboa mwenyewe, akawainua akawachukua siku zote za kale. Nitarudia tena. Katika mateso yake yote aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kumbe malaika wa uso, malaika wanaweza kuvaa uso. Malaika watakatifu, unaona malaika watakatifu wao wanaweza kuvaa uso wa Mungu wakaenda kwa mtu. Ukiwaona malaika unauona uso wa Mungu moja kwa moja, ili waweze kupata upendeleo. Unaona kwa mfano malaika walivaa uso wa Mungu wakaenda moja kwa moja nyumbani kwa Ibrahimu, wakapeleka habari ya mkewe Sarai kuzaa mtoto. Ibrahimu akawapokea vizuri, akachinja na pale, akawakaribisha. Ni malaika wamevaa uso wa Mungu, wamevaa upendeleo. Unaona, wakaondoka hao wakaenda tena mpaka kwa Zakaria kupeleka habari ya kuzaliwa Yohana kwa Elizabeth pale, wakapokelewa vizuri. Nini? Wamevaa uso wa Mungu, wamevaa kibali cha Mungu, wakapokelewa vizuri. Wakaondoka hao wakaenda tena kwa Manoa kuhusu kuzaliwa kwa Samsoni, wakapokelewa vizuri. Ni wamevaa uso wa Mungu, wana kibali cha Mungu, wamekubalika. Watu wanawakubali kwa sababu wana kibali, wamevaa kibali cha Mungu. Amen, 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 amen. Kwa hiyo sasa shetani naye ni malaika. Tatizo tu ni malaika mchafu. Kwa mfano Waebrania 1 mstari wa 14 imeandikwa, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Malaika wachafu nao ni malaika, wanaweza kutumwa kama vile malaika watakatifu wanaweza kutumwa wakavaa uso wa Mungu. Malaika wachafu, mapepo nao wanaweza kuondoka, wanaweza kuondoka kwa mtu kabisa, wakaenda wakamvalisha uso aina fulani. Huu uso tukimvalisha, akienda kazini bosi atamchukia. Huu uso tukimvalisha, akienda kwenye interview atafeli. Huu uso tukimvalisha, akienda mahali kibali kitakataliwa. Hebu jaribu kuwaza, malaika hao wakashuka kutoka mbinguni moja kwa moja, wakaanza kwenda kwa Ibrahimu, wakapokelewa vizuri, wakapewa na chakula wakala. Wakatoka hapo wakaenda kwa Elizabeti, wakapokelewa vizuri kabisa kabisa. Wakaenda kwa Manoa, wakapokelewa vizuri. Lakini kwa nini? Kibali, wamevaa uso wa Mungu, malaika wa uso wa Mungu. Kumbe uso unaweza kuvaliwa, mtu anaweza kuvaa. Mashetani hao sasa, wachawi hao wanaweza kuvaa uso wa mtu kabisa, wakakaa kwenye sura ya mtu pale. Mtu anakwenda kuomba kazi, mtu akikuangalia usoni anakuona wewe jambazi kabisa, akiangalia usoni anaona huyu ni mwizi, mwizi huyu, akiangalia usoni anasema huyu hafai kabisa, asijue kumbe wameiba kibali chake, wakavalisha vitu usoni. Useme katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, leo narudisha kibali changu tena, nianze kukubalika tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna malaika wa uso wa Mungu. Nikakwambia malaika watakatifu na malaika wachafu, tofauti ni kwamba hawa watakatifu wanamtumikia Yesu na wale wachafu wanamtumikia shetani, lakini wote ni kundi la malaika, na maandiko yanasema hutumwa na wakatumika. Watakatifu wanatumwa kwa ajili ya walokole na wachafu wanatumwa kwa ajili ya kwenda kuchafua. Wakaondoka na wakaenda. Nendeni kwa mama yule, tunajua ana interview kesho kutwa. Nendeni kwa baba yule, kuna mara anaenda kuomba kazi kesho kutwa. Nendeni mkachafue kibali chake. Akienda kule watu wamkatae. Wakaondoka wakaja kwenye uso wako wakakupaka rangi nyeusi, wakaja kwenye uso wako wakakufunika kitambaa cheusi, wakajua kibali chake kimeshaondoka. Au wakaja wakaiba kibali chako wakaondoka nacho, wakakuachia kibali cha laana, kibali cha kukataliwa, kibali cha mabaya. Katika jina la Yesu Kristo useme leo kibali changu lazima kirudi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa hiyo unaona sasa kibali ni ishu muhimu kweli kweli. Ili uweze kufanikiwa unapokwenda, lazima kibali kiwe sawa. Ndio maana Samueli akapendeza Mungu, akapendeza na wanadamu, akapata kibali na kwa wanadamu, akijua kwamba vitu vinatoka kwa wanadamu. Ili upate gari lazima uende kwa mtu, ili upate fedha lazima uende kwa mtu, ili uweze kuoa lazima uende kwa mtu. Anachokifanya shetani, anakuondolea kibali kwa ule mtu. Useme katika jina la Yesu, leo kibali changu lazima kirudi tena, nitaanza kufanikiwa tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen. Mithali 18 mstari wa 16. Tumbie pamoja hapo. Mithali 18 mstari wa 16 imeandikwa, zawadi ya mtu humpatia mtu nafasi, humleta mbele ya wakuu. Nimekwambia kibali maana yake ni zawadi ambayo mtu huwa anapewa na Mungu moja kwa moja, ili kila utakapokwenda uweze kupokelewa, kila utakalolifanya liweze kufanikiwa. Sasa anasema zawadi ya mtu humpatia mtu nafasi. Kumbe kibali kinaweza kumpatia mtu nafasi akasimama mbele ya wakuu. Yaani mtu anasimama mbele ya wakuu, kumbe tu ni kibali, ana kibali kinakubalika. Akiomba kazi sehemu fulani anapata, kwa sababu kibali chake kiko sawa sawa. Anaweza kusimama mbele ya wakuu na wakuu wakamsikiliza, kwa sababu ana kibali, kibali kiko vizuri. Amen, amen. Ndugu yangu, mimi nakushauri siku ya leo uanze kung'arisha tena kibali chako, ukifuate kibali chako uanze kukirudisha tena kama vile zamani walivyokuwa wanakupenda, na leo waanze kukupenda tena. Hebu kumbuka hapo zamani ulipokuwa mtoto mdogo walikuwa wanakugombania. Shangazi anasema leo aje kwangu, mjomba anasema leo aje kwangu, mama mkubwa anasema leo aje kwangu. Leo wakikuona wanakukimbia kabisa. Usiogope ndugu yangu, ujue shetani amechezea kibali chako. Useme katika jina la Yesu, leo nakifuatilia kibali changu mahali kokote kinakotumika, mahali kokote kilikofunikwa, leo nakifunua kibali katika jina la Yesu Kristo, na kuanzia leo nianze kukubalika tena, mataifa yaanze kuniona tena, wenye fedha waanze kuniona tena, wenye kazi waanze kunikubali tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kumbe kibali kinaweza kumpeleka mtu mbele za wakuu. Yaani mtu akakubalika tu, yaani unakwenda pale unasema pesheni apite huyo. Kibali kiko sawa sawa. Unakwenda mahali mnafanya interview watu 1000, unaambiwa mwacheni apite huyo. Kibali si kwamba wewe ni mzuri kuliko wengine, si kwamba wewe una akili kuliko wengine. Matatizo yako kwenye kibali. Amen, amen. Leo unaking'arisha kibali chako tena, uanze kung'aa tena, uanze kufanikiwa tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen. Hebu tuende sasa Malaki sura ya 2 mstari wa 3. Inshu ni kibali hapo, inshu ni kibali hapo. Ukipigana kwa bidii zako zote utakirudisha kibali, na kuambia ndugu yangu, na kibali chako kikirudi utakubalika mbele za wakuu, wakuu watakukubali. Ukienda pale wanasema mwacheni apite huyo, ukiomba kazi pale mpeni huyo, mbele za wakuu. Amen, amen. Nami ni maombi yangu siku ya leo, kila utakapokwenda kuanzia leo ukubalike tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nisome Malaki, nimalizie Malaki sura ya 2 mstari ule wa 3. Nisome kama ilivyoandikwa. Angalieni, nitakemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, maana mavi ya sadaka zenu. Unaona Mungu anasema angalieni, nitaekemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi. Ndugu yangu, hebu jaribu kuangalia. Shetani anajua andiko hilo, kumbe nyuso zao zinaweza kupakwa mavi. Basi sasa ngoja nikapake mavi usoni kwake. Anakokwenda awe na mikosi, anakokwenda awe na balaa, anakokwenda watu wamkatae. Unaona, nitapaka nyuso zenu mavi. Uso unaweza ukapakwa mavi kwa namna ya rohoni. Ukipita watu wanasema ananuka huyo, wakikuangalia rohoni wanasema huyo amepakwa mavi. Una nuksi. Mavi maanake ni nuksi na mikosi. Amen, amen. Useme kila mavi walionipaka usoni leo nayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zanguni, ulimwengu wa roho ni ulimwengu mpana kweli kweli. Mtu anaweza akapakwa mavi usoni, akapakwa dawa za kienyeji usoni, akapakwa mikosi usoni, akapakwa balaa usoni, wakijua tunakiondoa kibali chake. Alikoitwa leo akienda waanze kumkataa, anakokwenda kesho kutwa akifika waanze kumkatalia. Useme katika jina la Yesu, chochote alichonipaka usoni yawe Amen. Basi nikuombe samahani kidogo, naona mtandao ulikuwa umekatika kidogo, lakini hata hivyo nilikuwa nimeshafikia mwisho. Kwa hiyo kumbe moja kwa moja, kumbe uso unaweza ukapakwa mavi. Nitapaka mavi kwenye nyuso zenu. Wachawi hao wachafu na waganga wa kienyeji hao na shetani huyo wakashirikiana moja kwa moja wakapaka kinyesi kwenye uso wa mtu, ili mtu atakapokwenda watu wamkimbie, atakapokwenda watu waseme ana mikosi, atakapokwenda watu wamkatae. Useme katika jina la Yesu, chochote alichonipaka usoni, dawa za kienyeji, yale madawa yao walionipaka usoni, kile kinyesi ninakiondoa katika jina la Yesu Kristo. Na useme kwa damu ya mwana kondoo, kuanzia leo kila nitakapokwenda kibali changu kionekane tena, watu wanipende, watu wanisaidie, watu wanishike mkono katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen. Basi ndugu zanguni, mimi sasa niombe tu niishie hapo. Kwa hiyo sasa wewe uelewe kabisa kwamba kuna kupambana kwa ajili ya kibali chako. Kibali chako kikipatikana, ndugu yangu, hakuna jambo utakalolifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu na likakataliwa. Yaani ukiwa na kibali chako, ukienda mahali unaambiwa pita tu, wenzako wamepanga foleni, wewe utaambiwa ingia bwana. Wewe wenzako wanafanya interview kwa shida pale, wewe unapitishwa jina lako. Nini? Uso wa Mungu uko pamoja na wewe. Amen, amen. Sasa useme katika jina la Yesu, ule uso wa kichawi walionivalisha, uso wa majini, uso wa majoka, uso wa kukataliwa, leo ninauvua katika jina la Yesu. Ninavaa kibali kuanzia leo, nianze kukubalika nitakapokwenda, wanikubali tena, wanipe kazi tena, wanipe fedha tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen. Basi nikushukuru sana ndugu yangu na kupenda sana. Ni maombi yangu kwa Mungu siku zote uweze kufanikiwa, uweze kupiga tena hatua, na hakika yake urudi kwenye hatima ya maisha yako, hakika yake urudi kwenye asili yako. Lakini nikwambie ndugu yangu, tunarudi kwenye asili zetu kwa njia ya kupambana. Leo upambane kweli kweli, umwambie Bwana Yesu, kile kibali changu nilichokuwa nacho zamani, walikuwa wananipenda sana zamani, wananisaidia sana zamani, nilikuwa siombi mtu kitu mara mbili, nikamwambia nisaidie ananipa, lakini siku hizi wananitemea na mate, wananisomanga semanga, wananifukuza fukuza. Hii ina maana ujue kibali chako hakiko sawa, uanze kurudisha tena kibali, na Mungu wa mbinguni atakushika mkono kwa damu ya mwana kondoo. Amen, amen. Basi mimi naomba sasa moja kwa moja Pastor David please, nisaidie kumalizia ibada hiyo sasa kwa Zaburi ile ya 23 mstari wa 6. Hakika Mungu awasaidie sana watu wa Marekani, watu wa Tanzania, watu wa Afrika, popote pale mlipo bara la Ulaya, Mungu azidi kuwapigania na Mungu azidi kuwashika mkono. Amen, amen. Amen, amen.
Amen. Zaburi 23 mstari wa 6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Amen.
Neno limeniingia na nimepata mpya.
Amen, amen. Pastor David, nashukuru sana sana.
Amen, amen.
Amina mchungaji, amina. Mungu akubariki.
Tunazidi kuwaombea, tunawapenda sana. Tunazidi kuwaombea kwa nguvu zetu zote, na niwaahidi na nizidi kusema tunawapenda kweli kweli, tunawapenda sana sana sana. Mkifanikiwa nyie, tumefanikiwa sisi. Amen, amen.
Amen, amen.
Muted.
Amen. Asante sana, mbarikiwe.
Basi naomba amen, amen. Basi na asanteni sana, Mungu awabariki sana. Naomba sasa ku unmute nyota 6 kuondoa mute pale, alafu tuendelee kama kawaida.